Na ndugu zangu, msaada utakaopatikana huu, tunakuwa tunaongea hapa, utapatikana gari ili mpate vipato, lakini pia weekend mtakuwa mnatumia zile gari kuwapeleka katika masomo yenu mnayosoma. Naomba uangalizi wa hivi vitu, na nyinyi kwa upande wenu vitunzeni, mvishike, msibweteke basi tu bwana, mimi nitapata nitapata. Hapana. Na nyinyi mnatakiwa mfocus, mvisimamie vitu kwa uangalizi, isiwe kigezo bwana, mimi mlemavu basi nitapewa tu. Hapana. Hata kama mlemavu unatakiwa pia kitu mkiangalie na muwe wakali katika kuvisimamia, kwa sababu tunakwenda kutumia riski vipato vya Watanzania kuhakikisha tunafanikisha hili. Kwa nyinyi upande wenu muwe waangalifu, mviangalie na mvitumie kwa namna mlivyokubaliana, ili viweze kuwaletea riski, lakini pia kufanya yale ambayo mlikuwa mnayakusudia. Mimi Muislamu wanasema idha mata ibn adam inqatalu amaluhu illa min thalatha. Hiyo ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema anapokufa mwanadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu hivi, vitu vitatu: ilmu yantafa'u bihi au walidan swaliha, elimu yenye manufaa, au mtoto mwema, au swadaka jaria, swadaka yenye kuendelea. Hichi tunachokifanya hapa, hii tunaenda kutengeneza swadaka yenye kuendelea. Hata kesho kwenye vizazi vyetu tukatangulia mbele ya haki, hawa mabwana na familia zao watakaposimama na kufanikiwa kutumia vile vitu vilivyofanya hapa, unachuma, unachuma, unataka uchume wapi tena zaidi ya kuchuma kitu ambacho kitakupa riski, kitakupa thawabu utakapokuwa umetangulia mbele ya haki. Tuogope sana ndugu zangu, tujitokeze kwenye hili. Asante.
Happy Hands wamekusudia kutusapoti sisi kama VIMDAT ili tuweze kupata mabasi inshallah kuanzia mawili. Haya mabasi aina ya Costa yatatusaidia katika kuendesha shughuli za taasisi ili kuifanya taasisi iwe endelevu, kwa sababu tunashukuru tumekuwa tukipokea swadaka mbalimbali, lakini ni vizuri tukawa na kitega uchumi ambacho kitatufanya tuwe endelevu katika uendeshaji wa taasisi. Lakini pia usimamizi mzuri wa mabasi haya ambao utatokana na management yetu ambayo ina watu pia wataalamu ambao wao hawana ulemavu, itatusaidia sana katika kuendeleza mahitaji mengine katika senta yetu, kwani kuna majengo mengine ambayo yanatakiwa yajengwe pale ikiwemo hostel, nyumba ya imam pamoja na majengo mengine ambayo ni ya msingi kuwepo kwenye eneo hilo lenye ukubwa wa ekari 3. Kwa hiyo ninashukuru sana kwa waandishi wa habari ambao mnaturusha na kututangaza kwa sapoti hii kubwa tunayoipata kutoka kwenu. Allah awalipe na awazidishie, na ninaomba Watanzania wote waungane na Happy Hands katika kuisaidia Jumuiya ya Maendeleo ya Waislamu Wasioona Tanzania VIMDAT, ambayo kimsingi inatoa huduma kwa wasioona Waislamu na wasioona wasio Waislamu kulingana na mahitaji. Asante sana.